Kiwango cha uandikishaji wa watoto wa awali na darasa la kwanza katika shule ya msingi Miembe Saba iliyopo kata ya Luchingu, halmashauri ya mji Newala, kimeonekana kuongezeka kwa kasi ukilinganisha na mwaka jana ambapo jumla ya watoto 231 wa darasa la kwanza na awali wameandikishwa na tayari watoto 109 kati yao wamekwisha ripoti hadi kufikia Januari 8, 2024. Akitoa tathmini ya uandikishaji na uripoti wa wanafunzi katika shule hiyo, mkuu wa shule ya msingi Miembe Saba Mwalimu Hakika Bakari Mkalenda amesema sababu ya ongezeko hilo ni uwepo wa madarasa mapya yaliyojengwa kupitia mradi wa BOOST. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Mkalenda, kwa maana Hakika Bakari Mkalenda, ndio mwalimu mkuu wa shule ya msingi Miembe Saba. Shule hii imeanza rasmi au imesajiliwa tarehe 16 mwezi wa 10 2023, na tumeanza na wanafunzi 630 kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Hali ya uandikishaji kwa mwaka huu kuna ongezeko, ni tofauti na mwaka jana tulivyoanza. Na hali hii imechangiwa na ujenzi wa shule mpya kwa watoto wa awali. Mpaka kufikia leo tarehe 8 mwezi wa kwanza tumeandikisha watoto 100 wa awali, 131, wakiwepo wavulana 68, wasichana 63. Lakini walioripoti leo siku ya kwanza ya masomo ni wanafunzi 50, sawa na asilimia 38. Darasa la kwanza waliandikishwa hadi kufikia leo tarehe ya kufungua shule ni wanafunzi 100, wavulana ni 48, wasichana ni 52. Na walioripoti leo siku ya kwanza ya kufungua shule ni 59, sawa na asilimia 59. Kuna mabadiliko kutokana na mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu unasema tumeanza vizuri kwa sababu kwa mfano ukiangalia wa awali bado kuna watoto wengine ambao walikuwepo awali mwaka jana ambao walikuwa na miaka 4, lakini mwaka huu wana miaka 5. Hao nao tunawaingiza katika hawa 131. Kwa hiyo hapa kuna ongezeko litatokea. Bado hatujawachuja rasmi. Hali kadhalika darasa la kwanza nao vile vile hawa 100 tuliowaandikisha bado kuna wanafunzi wengine ambao walikuwa awali walikuwa na miaka 5, sasa hivi wana miaka 6. Hao moja kwa moja wanaingia darasa la kwanza. Kwa hiyo napo hapo patakuwa na ongezeko. Mwaka jana tuliandikisha watoto kwa mfano awali walikuwa 134 na darasa la kwanza walikuwa 113. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna tofauti. Safari mwamko ni mkubwa zaidi kuliko mwaka jana. Mwaka huu uandikishaji umekuwa ni au mwitiko ni mkubwa sana kwa sababu imechangiwa na majengo haya, madarasa mapya kwa maana ya shule mpya hii. Kwa kweli imechangia sana uandikishaji. Na hawa 100 kwa mfano tukichukulia tu awali 131 hawa tumeandikisha wakati wa likizo. Ni wale ambao wameitikia. Na hii tumefungua bado kuna watu wengi wanakuja kuandikisha watoto wao. Kwa kifupi, miundombinu yote kwa maana ya ukienda awali kwa kweli ni kivutio kikubwa. Inavutia, inatia hamasa kwa wazazi kuwaleta watoto wao sababu wanajua watasoma sehemu salama na watapata elimu inayostahiki.
Kwa jina naitwa Mwalimu Khadija Matala, ni mwalimu wa shule ya msingi Miembe Saba. Nafundisha darasa la awali. Kwa darasa hili nimefundisha miaka miwili, huu mwaka wa pili. Mwaka huu kuna darasa hili jipya kwa mradi wa BOOST. Darasa mwaka jana ilikuwa halina picha, sio bora kama hili hapa. Na utofauti upo hata kwa wanafunzi. Mwaka jana wanafunzi wa darasa la awali kuwafundisha nilikuwa natumia muda mwingi kuandaa zana, kuwaelekeza, kuandaa kwa vitendo, muda mwingine uhaba wa zana zenyewe. Kwa hiyo wanaelewa polepole kutokana aina yenyewe ya darasa na zana za upatikanaji. Lakini safari mwaka huu darasa hili la mradi wa BOOST kwa kweli mwandishi lenyewe linajieleza, hata ukiliangalia lina kila kitu ndani. Vifaa vya kisasa vipo. Ufundishaji unakuwa ni rahisi sana, mwepesi sana. Unaweza hata usitumie ubao, ukatumia darasa tu kwa vitendo tu, Na watoto wakafurahi na wakaelewa sana. Hata uelewa utakuwa ni mzuri tofauti na ule wa mwaka jana, kutokana na kuboreshwa kwa njia zote za ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto. Kwa serikali, mimi nashukuru sana serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu, wamefanya jambo moja zuri sana. Kwanza tumepata mafunzo walimu wa awali nchi nzima, tumeingiziwa mpaka fedha kwenye akaunti za kutengeneza zana za watoto na vifaa tunavyoviona hapa.
Kwa upande wa baadhi ya wazazi, wameishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajengea shule yenye miundombinu rafiki kwa watoto wao kujifunza.
Kwa majina anaitwa Rukia Muhidini Pila, ni mzazi wa mtoto ambaye anasoma hapa shuleni Miembe Saba. Tunashukuru sana kwa sababu yani sasa hivi na kipindi cha nyuma ni tofauti. Sasa hivi watoto wanasoma, yani vitendea kazi vimeongezeka zaidi tofauti na muda ule. Kipindi cha mwanzo kabisa watoto walikuwa wanatolewa chini, sasa hivi tumeona ubaoni jinsi watoto wanavyokaa, wanavyofurahi. Watoto walikuwa wachafu, ila sasa hivi watoto wasafi na mazingira pia yanaridhisha. Nikiwa kama mzazi, napenda kushukuru serikali yetu kwa kutuletea majengo na huu mradi, na tumeupokea vizuri, tumeshirikiana ipasavyo. Tunashukuru watoto wetu wako vizuri shuleni na tunatumaini tutatoa vipaji zaidi tofauti na vile vya nyuma.
Kwa majina naitwa Zuheri Ahmad Napinda, mkazi wa Luchingu. Nafurahi sana kupata madarasa haya mapya tuliyopata, yako vizuri, watoto wanafurahi. Kwa wakati muda mrefu sana huku Luchingu hatukuwa na shule, watoto wetu walikuwa wanahangaika, lakini sasa hivi tunashukuru sana tumepata mradi huu. Naishukuru pia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata mradi huu. Mpaka leo tunajisikia vizuri watu wa Luchingu.
Ujenzi huo kupitia mradi wa Boost umegharimu takriban shilingi milioni 331, lengo likiwa ni kurahisisha na kusogeza huduma ya elimu kwa jamii. Kutoka katika shule ya msingi Miembe Saba iliyopo katika kata ya Luchingu, halmashauri ya mji Newala, mimi ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.